The National Super Alliance stalwarts pitched camp at the Eldoret 64 Stadium in Uasin Gishu County to drum up support for the alliance they say will bring sweeping changes that will minimize corruption and root out other vices bedeviling the country.
Tumesema hakuna mtu ambaye anafanya kazi kwa serikali atakubaliwa kufanya biashara na serikali. You are not allowed to do business with the government if you are a government officer. Maanake hii inaleta kitu inaitwa conflict of interest.
Tunataka a super nation. Sisi tunataka a super economy. Sisi tunataka a super judicial system. Sisi tunataka a super education system.
Kuanzia yule atakuwa president mpaka yule atakuwa MCA. Ukitajwa na ufisadi, at that point unajiondoa mamlakani mara moja. Usipojiondoa unaondolewa mara moja. And then you will have to first of all clear yourself, alafu urudi kwa mamlaka. Kwa sababu wananchi wa Kenya wamechoka.
In reference to the insecurity facing parts of the country, the leaders castigated the government for failing to decisively deal with the vice.
When security eludes everybody, then this country is headed the wrong direction. Then this country needs prayers. Then this country needs change. Then this country needs NASA.
Na mimi nataka mjue, kila mtu akipata chakula yake, kila mtoto wa Kenya, Mturukana, Mpokot, akienda Msamburu apate haki yake, apate elimu, apate mali kiasi fulani, huyo hatabeba bunduki tena. Kwa hivyo nataka niwapatie free advice wana Jubilee, vile ambavyo tunasema you can never force security. Security has a lot to do with social justice.
The leaders say the event was the first among a series of rallies to be held across the country to sell the NASA agenda. And with concerns amongst its supporters on whether unity among the opposition leaders will hold until the forthcoming general election, the leaders vow to support whoever will be picked as the presidential flag bearer.
Msifadhaike, msifadhaike na yule atakuwa atambeba bendera. Mimi nasema nimezoea mimi kujitolea kama tinga, sio? Lakini naomba mnielewe, naomba mnielewe. Katika hali hii ya kujitolea ni lazima zote tuwe katika hali ya kujitolea, na hivyo basi utaona ambao wataenda State House sio mtu mmoja kama Kalonzo ama Raila ama Mudavadi ama Weta, itakuwa ni wananchi wa Kenya wameenda Ikulu.
Achola Simon, reporting for Channel 1 Weekend from Uasin Gishu County.